Wiki hii pia ni ya shukrani, na ni ya shukrani kwa Mungu kwa sababu ametuonesha upendo mkubwa, na Mungu akituonesha upendo letu ni kumshukuru. Japokuwa tumemwasi, japokuwa tuliondoka katika njia zake, japokuwa tumesikiza sauti zingine tukakosa kusikiza sauti yake, yeye ni Mungu ambaye ameendelea kutukaribia sisi, ameendelea kututafuta sisi hata katika hali ya upotovu wetu. Na ndiyo sababu wiki hii pia ni ya kutulete sisi kumshukuru Mungu. Alhamisi tutasherekea Kristo akianzisha Ekaristia Takatifu, ibada kuu ya misa ambayo nia yake ni ya shukrani, ni ya kusema asante Mungu kwa kumtuma mwanao, asante Kristo kwa kunifia mimi, asante Kristo kwa kuniondolea dhambi ili niweze kupata uzima wa milele na niweze kushiriki katika wema wa Mungu katika maisha yajayo. Kwa hivyo ni kipindi ambacho ama wiki hii ni ya kutualika sisi tujongee mbele ya Kristo katika unyenyekevu, unyenyekevu wa moyo. Kristo aliingia Yerusalemu sio kama mwanavita, aliingia kutumia mwana punda. Alikuwa mnyenyekevu, na punda ni ishara ya unyenyekevu, na huo unyenyekevu ndio ambao anatualika katika kipindi hiki kiwe ni kitu ambacho tutaendelea kukikuza katika mioyo yetu. Aliye mnyenyekevu anampendeza Mungu. Kristu mwenyewe ni kwa ajili ya unyenyekevu wake ndiye ambavyo ilimfanya yeye atufie sisi msalabani. Tuombe Mungu atujaze basi unyenyekevu huo, ili mbele zake tukatambua kwamba sisi bila Kristu